Msimu wa 11 wa Bongo Star Search BSS tumekutana na mkurugenzi wa Benchmark Production ambaye amekuwa akihusika muda wote kwa ajili ya kuandaa mashindano haya hapa, Madam Rita. Imekuwa ni muda mrefu sana, nimefurahi pia kukuona. Unajisikiaje kwenda kwenye msimu mwingine wa BSS kama mkurugenzi tena?
Oh, yani najisikia raha sana, yani raha isiyo kifani, raha sana yani.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa kuna misimu mingi tofauti tofauti. Msimu upi ambao kwako umeacha alama kwa Madam Rita kwamba huu msimu wa BSS bana hautakaa ufutike au kusahaulika kwenye misimu yote?
Unajua misimu yote inakuwaga tofauti, kwa hiyo kila msimu una alama yake. Kwa hiyo havifanani ukizingatia kwamba washiriki wanakuwaga ni tofauti. Yani BSS haiwezi kuwa sawa, inaweza kuwa mfumo ukaendelea kuwa sawa, lakini washiriki ni tofauti, vichekesho ni tofauti, washindi ni tofauti, vipaji ni tofauti. Kwa hiyo kila msimu una alama yake.
Nikupongeza sana kwa kufanikisha msimu uliopita vizuri kabisa na kuwa na mafanikio makubwa sana. Turudi kwenye kile ambacho kiliwahi kutajwa au kiliwahi kutokea pia kuhusiana na mashindano haya. Mimi najiuliza pia Madam Rita anapata nguvu gani kuendelea kuwa na mashindano kama haya na yote ambayo yamewahi kupita, tulipelekwa mpaka BASATA na vitu vingine.
Mimi hapa nilipo nimejengwa na changamoto. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kukata tamaa, na kila changamoto inayotokea ndio imenitengeneza niwe who I am today, kwa sababu najifunza hapo ni kilichosababisha changamoto hakitokei tena. Kwa hiyo msimu kama huu, kutokana na changamoto iliyotokea, itakuwa msimu bora zaidi, hiyo changamoto haitotokea tena. Kwa hiyo mimi ni mjasiri, ni mjasiri sana. Yaani kunivunja moyo inabidi utafute hata shoka haifai.
Madam Rita mzito bana, watu wanauliza pia wanabaki na maswali kwamba ulikamilisha pia kuhusiana na kipengele ambacho kilikuwa kimebakia kwenye ile hela na vitu vingine.
Oh yeah, utasubiri utasikia speech. Si utamsikia mwenyewe Mishaki anaongea.
Okay. Okay, sawa. Majaji pia wamekuwa wakibadilika. Msimu huu tutegemee kitu cha kitofauti zaidi ya kile ambacho tulikiona.
Mimi nakwambia hivi, usimalize uhondo.
Sawa.
Subiri mambo.
Mimi nataka neno lako kwa Master J.
Nataka tuwape surprise.
Wajumbe kidogo walionekana hawakucheza vizuri na yeye. Neno lako lolote kwake?
Hivyo vitu mimi naongelea Bongo Star Search.
Okay, sawa. Asante sana madam.